Siku ya utamaduni haingefanikishwa bila kuangazia vyakula vya kiasili kutoka jamii mbalimbali. Umuhimu wa vyakula hivi kama mbegu na nafaka tofauti kwa afya zetu ukizidi kushinikizwa na mama huyu Caroline Ayiso kutoka kaunti ya Busia, anayesema kuwa magonjwa mengi yangeepukika.
Upande wa mboga tuko na saka inatumika kama ya kunyorosha mwili kama mtu amevunjika, kama mama mjamzito, ako mjamzito akitumia sana mrenda wakati wa kwenda kujifungua anakuangi na shida mingi, mtoto atatoka tu nywele, tena mtoto mwenye ako hana alama yoyote. Haya magonjwa mingi mingi ya sukari, magonjwa sijui ya diabetes, watu wanakuwa na pressure kwa sababu hawakuli vitu mzuri, anakula vitu mafuta mingi, inaenda na block hizo mizizi zote. Lakini kama anakunywa uji ya kienyeji ya maziwa, kila kitu inafunguka.
Na kuhusu jinsi ya kuhifadhi nafaka wakati wa ukame na hasa mvua ya El Nino inayotarajiwa mwezi ujao.
Siku hizi watu wamerudi kutumia plastics na ngunia zile ambazo zinasaidia mbegu zinaweza kuoza. So kwa vile tunafanya, tunatumia bin, tunaita kwa Kitharaka mururu. Hizi mururu ukishavuna mawele yako unaweka pale ndani na unafunikia. Unafunikia na samadi ya ng'ombe na matope na majivu. Hata kama tunalia njaa, tukisema serikali saidia, tusipochukua hatua na jukumu la kuweka mbegu zetu na tuzilinde, zitaendelea kupotea.
Na huku kauli mbiu ya siku hii ya utamaduni ikiwa kusherehekea umoja kupitia utofauti wetu, wafanyabiashara hasa wa kaunti ya Mombasa wameitaka serikali kuimarisha utalii katika kila kaunti na pia kushughulikia gharama ya maisha.
Pia tungependelea sana serikali yetu ituzidishie kuhamasisha watu kama kuadvertise sana hawa samaki, kwa sababu tunaona kama wale samaki wa kutoka maji matamu wanawekwa ma supermarkets, biashara yao kila mahali, lakini hawa wetu wa pwani tuachiwa wenyewe.
Katika maonyesho hayo ilikuwa dhahiri kuwa vijana wameachwa nyuma katika kukumbatia mila.
Vijana wamepotelea sana, wamesahau pahali walitoka.
Mungu mwenyewe aliagiza Adamu na Hawa, ninawapatia haya matunda mfanye nini? Myatumie. Hakuongeza spices mingi, akawa kuongeza Royco.
We came here to educate ourselves about our culture. At least today I got to taste the porridge from the Kirinyaga County. So my call to the youth is to learn about our culture and not to leave it behind despite of westernization.
Niliona different exhibitions and it's just amazing because nime have to learn a lot away from what I've been always seeing normally.
Tumeacha vitu mingi sana huko nyuma. Our fathers and our grandfathers used to know, and unapata basically we don't know, and we are trying to learn that because we believe having that experience and consuming that knowledge and passing it over, it will be a really good experience na ni kitu itasaidia generation yetu sana.
Ni siku ambayo Wakenya wamekumbatia jamii tofauti tofauti, huku vijana wakihimizwa kujua mila, kwani mwacha mila siku zote ni mtumwa. Harriet Chimea, runinga K24, kaunti ya Nairobi.